Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi, na nikwambie Urusi imevurumisha wimbi la makombora yapatayo 43 na droni 74 na kuilenga miundombinu ya nishati ya Ukraine, hasa katika eneo la magharibi. Jeshi la Ukraine limesema lilifanikiwa kudungua makombora kadhaa, lakini hawajataja idadi kamili. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani mashambulizi hayo huku akiwataka washirika wake kutoa msaada zaidi kwa usalama ili kukabiliana na Urusi. Zelensky amezitaka nchi za magharibi kutumia karibu dola bilioni 250 za mali ya Urusi ambazo zimezuiliwa ili kununua silaha na kuipatia nchi yake. Mashambulizi hayo yanajiri siku moja baada ya Kiev kusema kuwa imefanya shambulio lake kubwa zaidi la anga dhidi ya miundombinu ya kijeshi ya Urusi. Vile vile, Zelensky amekuwa akifanya mikutano na mataifa yanayounga mkono nchi yake kabla rais mteule wa Marekani Donald Trump hajaingia madarakani. Na Zelensky amesema kwamba kupelekwa kwa wanajeshi wa kigeni nchini Ukraine ni hatua inayoweza tu kuwa sehemu ya hakikisho la kiusalama na haiwezi peke yake kutosheleza usalama wa taifa hilo. Zelensky amesema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Warsaw na kuongeza kwamba anapanga kujadili swala hilo na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Pia kwenye mkutano huo, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk akiwa pamoja na Zelensky ameahidi kutumia nafasi ya nchi yake kama mwenyekiti wa Umoja wa Ulaya kwa muda wa miezi 6 kusukuma mbele ombi la Ukraine la kutaka wanachama katika jumuiya hiyo. Zelensky ameitembelea Poland baada ya nchi hizo mbili kufikia makubaliano kuhusu mvutano wa miongo kadhaa juu ya mauaji ya Wapoland yaliyofanywa na wazalendo wa Ukraine wakati wa vita vya pili vya dunia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Ukraine vimeondolewa katika nafasi zao huko Zerinsk inayoitwa Toretsk na Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wanajeshi wa Ukraine ambao walikimbia Zerinsk hawakujaribu hata kuwahamisha waliojeruhiwa au kuchukua miili ya wenzao walioanguka, chanzo kilibainisha. Vile vile makao makuu ya kamanda mkuu wa Ukraine yamepoteza mwelekeo wao kuhusu hali karibu na Krasnoarmeysk ambayo Ukraine wanaita Pokrovsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mwandishi wa habari wa Ukraine na mshauri wa zamani wa Wizara ya Ulinzi Yuri Butsov anasema hali ya Pokrovsk na Velikaya Novoselka imetoka nje ya udhibiti wa amri ya kijeshi ya Ukraine. Makamanda wa kikundi cha mbinu za uendeshaji cha Donetsk na kikundi cha kimkakati cha Khortitsa wamepoteza nguvu zao, aliandika kwenye Telegram. Makao makuu mkuu na kamanda mkuu wa Ukraine wanaonyesha kutokuwa na uwezo wa kushawishi kinachoendelea. Butsov aliendelea kusema kwamba askari wa miguu wa Ukraine katika maeneo yaliyotajwa wanapata hasara kubwa katika jaribio la wazi la kupunguza kasi ya askari wa Urusi. Kwa maoni yake, vikosi vya Ukraine havina ngome zinazofaa pamoja na mshikamano wa kupambana na mipango, wakati makamanda wao wanaweka malengo yasiyo ya kweli. Huko Ukraine, ukosoaji wa Zelensky kama kamanda mkuu sio kawaida hapo awali. Butsov anasema kwamba Zelensky hakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi rahisi zaidi kuhusu operesheni za mapigano na anapaswa kukabidhi amri kila siku kwa chombo chenye uwezo kilichoundwa katika ofisi ya kamanda mkuu. Pia alimkosoa kwa kutekeleza majukumu yasiyo na umuhimu huku wanajeshi wa Ukraine wakitoroka kwa wingi. Vilevile, kwa hali yoyote Ukraine haiwezi kuwarudisha wanajeshi wa Urusi kwenye nyadhifa walizoshikilia kabla ya Urusi kuanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Mteule wa nafasi waziri wa mambo ya nje Marekani Marco Rubio anasema kwa maneno yake, hakuna jinsi Ukraine pia itawasukuma watu hawa kurudi walipokuwa katika mkesha wa operesheni maalum ya kijeshi. Kuna tofauti ya ukubwa hapa ambayo ni muhimu, aliongeza wakati wa vikao vya bunge ili kuidhinisha uteuzi wake. Kwa maneno yake ni unrealistic kuamini kwamba kwa namna fulani taifa kubwa la Ukraine linaweza kurudisha nyuma majeshi ya Urusi bila kujali ni kiasi gani uharibifu unatokea au imepata. Rubio aliongeza kuwa tatizo ambalo Ukraine inakabiliana nalo si kwamba wanakosa pesa, ni kwamba wanaishiwa na wa Ukraine. Kwa maoni yake, itachukua kizazi kujenga upya Ukraine. Mamilioni ya Ukraine hawaishi tena Ukraine, Rubio aliendelea. Mbali na hilo, kwa maneno yake, kujenga upya miundombinu ya nchi ikiwa ni pamoja na gridi ya umeme itagharimu mamia ya mabilioni ya dola kujenga upya katika miongo ijayo. Vile vile, Rais wa Urusi Vladimir Putin pekee na Rais mteule wa Marekani Donald Trump wanaweza kusuluhisha hali nchini Ukraine. Naibu spika wa bunge la Slovakia Andrej Danko anasema alichora uwiano kati ya hali ya sasa na mwisho wa vita baridi ambayo kwa maneno yake ilimalizika na rais wa umoja wa zamani wa Soviet Mikhail Gorbachev na rais wa Marekani Ronald Reagan, licha ya ukweli kwamba Gorbachev alifanya makosa mengi. Trump alisema mnamo Januari 10 kwamba maandalizi ya mkutano wake na Putin yanaendelea, kwani ilikuwa muhimu kumaliza mzozo wa Ukraine. Kwa mujibu wa katibu wa vyombo vya habari wa Putin Dmitry Peskov, kiongozi huyo wa Urusi yuko tayari kukutana na kiongozi mpya wa Marekani Donald Trump bila masharti yoyote, lakini hakuja kuwa na maelezo maalum juu ya hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Urusi imefanya mabadilishano 30 ya wanajeshi wa Ukraine tangu mwanzo wa operesheni maalum ya kijeshi, hivyo jumla ikiwa imerudisha wanajeshi 2466 kulingana na hesabu, na hii ni juu ya data ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. 25 ya kwanza ya mwaka huu kwa kubadilishana 25 kwa 25 ilifanyika Januari 15. Mwaka 2024 kulikuwa na mabadilishano 10 na wanajeshi 1266 walirudi nyumbani. Hasa askari 248 walirudi Urusi mnamo Januari 3, 2024, 195 Januari 31, 100 mnamo Februari 8, 75 Mei 1, 90 Juni 25, 95 Julai 17, 115 mnamo Agosti 24, 103 Septemba 14, 95 mnamo Oktoba 18 na 150 mnamo Disemba 30. Mnamo 2023 kulikuwa na ubadilishaji 8 wa mateka. Wanajeshi 50 wa Urusi walirudishwa mnamo Januari 8, 63 Februari 4, 101 mnamo Februari 16, 90 Machi 7, 106 walirudishwa mnamo Aprili 10 na 40 Aprili 26, huku 94 mnamo Juni 11. Na mabadilishano 11 yalifanyika mnamo 2022 ya mateka na watumishi 628 walibadilishwa. Mabadilishano haya yote ya mwaka 2022, 23 na 2024 na mwaka huu yalihusisha idadi sawa ya wanajeshi wa Ukraine. Umoja wa Falme za Kiarabu ulifanya kazi kama mpatanishi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Urusi vimeboresha nafasi zao za kimbinu na vimesonga mbele katika makazi ya Petropavlovka katika mkoa wa Kharkov baada ya kufuta maeneo kadhaa ya jeshi la Ukraine. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Vile vile Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, anasema kuwa jeshi lake lina watu 880,000 wenye nguvu na kwamba hakuna mipango ya kupunguza idadi hiyo. Anasema kwa upande wa jeshi la Ukraine leo hii lina wanajeshi 880,000. Zelensky alisema katika mkutano na waandishi wa habari akiwa na waziri mkuu wa Poland Donald Tusk mjini Warsaw mnamo Januari 2024. Wakati wa mahojiano na kituo cha TV cha ARD, Zelensky alitoa takwimu sawa kwa saizi ya jeshi la Ukraine. Hata hivyo, alibainisha kuwa wanajeshi hao 880,000 wametawanyika kote nchini, ndio maana Kiev inapinga kupunguzwa kwa wafanyakazi. Pia alisisitiza kwamba mpango wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wa kupeleka kikosi cha kigeni unahitaji utafiti zaidi. Bila shaka lazima tuelewe kikosi kutoka nchi nyingine kinahusu nini. Tunaunga mkono mpango huu, lakini tunahitaji kujua ni watu wangapi wataunda kikosi hiki na jeshi la Ukraine itakuwaje katika kesi hii, alisisitiza. Kwa hivyo hatuburudishi mazungumzo yoyote kuhusu kupunguza kwa wakati huu. Anaona kuwa ni muhimu kuamua muundo wa kasi na ubora wa askari wa kigeni pamoja na maeneo yao ya kupelekwa. Zelensky hataki mfanyakazi huyu kuwa ishara fulani, lakini safu halisi. Zelensky aliongeza kuwa bado anajadili kupelekwa kwa askari wa kigeni na Macron, lakini kwa maneno ya jumla tu. Katika hatua hii anapanga pia kushughulikia suala hilo na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Vile vile maswali ya hali ya kutoegemea upande wowote ya Kiev na uwezekano wa kurahisisha vikwazo dhidi ya Urusi hatimaye atakuwa katika ajenda mazungumzo yoyote ya usuluhishi wa migogoro wa Ukraine. Mteule wa Rais Donald Trump katika wadhifa wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anasema. Akizungumzia uwezekano wa mazungumzo juu ya Ukraine alisema, unapofikia na kukaa mezani itabidi utoe sio tu kupata na vikwazo na kuachiliwa kwa vikwazo vinaweza kuwa sehemu hilo kwa kuchukulia kuwa masharti yanafaa. Akizungumzia suala la hali ya kutoegemea upande wowote Ukraine, Rubio alisisitiza vyema, ni wazi kwamba hilo ni jambo ambalo hatimaye litakuwa sehemu ya mazungumzo yoyote. Vilevile juhudi za pamoja za Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais mteule wa Marekani Donald Trump ambaye atachukua madaraka baadaye Januari zitasaidia kumaliza mzozo wa Ukraine tayari mnamo 2025. Naibu spika wa bunge la Slovakia Andrej Danko anasema. Alipoulizwa iwapo maendeleo yoyote ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine yanawezekana mwaka 2025 kupitia ushirikiano kati ya Putin na Trump, alisema ndiyo, nadhani itakuwa hivyo na ninaomba kwa Mungu kwa hili kwa sababu hali hii ni mbaya kwetu, kwa ajili yako na kwa wengine wote. Alikumbuka kuwa nchi nyingi za magharibi ziliwahi kuwa na makoloni. Nchi za magharibi hazijabadilisha mbinu hii, zinataka kuendelea kufurahia viwango vyao vya maisha na wanataka mtu mwingine awafanyie kazi, Danko aliongeza.
Vile vile inaelezwa kwamba Volodymyr Zelensky anaendelea na mauaji ya halaiki ya wa Ukraine kwa kujadiliana na nchi za Magharibi kuhusu kupunguzwa kwa umri wa uhamasishaji na nchi za Magharibi. Mbunge wa upinzani wa Verkhovna Alexandra Dubinskaya anasema. Wakati huo huo, Zelensky anaendelea kufanya biashara ya maisha ya watu wa Ukraine kama vicheshi kutoka kwa onyesho la vichekesho la Kvartal 95, alisema, akimaanisha kazi ya zamani ya Zelensky kama mcheshi, akitoa maoni yake juu ya maneno ya Zelensky kwamba kupunguza umri wa uhamasishaji haiwezekani bila kutoa magari kwa jeshi. Mbunge huyo alimtaja Zelensky mhusika mkuu wa mauaji ya kimbari dhidi ya watu wake. Hapo awali mbunge huyo alidai kwamba Zelensky anatekeleza kwa ufanisi toleo jipya la mpango mkuu wa OST wa Ujerumani ya Nazi, akifanya yote anayoweza kupunguza idadi ya watu wa Ukraine hadi watu milioni 20. Vile vile, mamia ya vitengo vya vifaa na treni mbili za kuzima moto zinafanya kazi kuzima moto unaowaka kwenye ghala la mafuta katika wilaya ya Liskinsky ya mpaka mkoa wa Voronezh wa Urusi baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine. Gavana mkuu Alexander Gusev anasema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.